Sisi kama wananchi wa Intercounty Estate, sisi kama wananchi wa Intercounty Estate tunaomba serikali because Kenya is governed by a rule of law. Sisi wote ni Wakenya kama wale wengine. Katiba yetu haijakuwa suspended. We are not even in martial law. Hatuko sisi na pia sio wahalifu, tumeishi hapa hiyo miaka yote. Tunaomba serikali itusaidie kiasi ya kwamba mali yetu ambayo inaendelea tunaendelea kupoteza ile kuhangaika, mahangaiko tumehangaikia hapa kwa hiyo miaka yote, na kila serikali ikija inabadilisha ile msingi ilikuwa ya hiyo serikali ya awali. Tunaomba tafadhali serikali itusaidie hii maneno ikuwe ni ya mwisho na ishe saa hii.
Sasa kama mimi yenye nilikuwa nimelipa, mi already I have paid 100,000. So I'm still waiting to see if those others who have already completed, kama wanaweza pata title, they will open the door for the others to follow. Juu sahi tunahofia, well, tutalipa hii pesa na hii Kenya kulingana na vile kuna macartels. Sasa unashindwa ukilipa, ukimaliza hii pesa usikie tena imepotea. Na sisi ni watu wa biashara hapa, kuna mama mboga, kuna watu wa boda boda, we are all kind of the clusters of people. Sasa hapa kila mtu ana hustle kivyake. Sasa ndio tunaona kama hii mambo na serikali inaweza ingilia, wakuja watuambie kinagaubaga, pesa yenu haipotei. Sisi hatukatai tukulipa pesa, pesa tutalipa, lakini in which way?
Sasa ile kitu tunaomba, kitu ya kwanza hiyo tulipewa mali mzuri na bado tunakuja kunyang'anywa. Ikiambiwa inapewa mtu mwingine na hatumjui. Na hapa tumekaa zaidi wa miaka 10, miaka 10, hata miaka karibu 15 tuko hapa. Tuko hapa zaidi wa miaka 10, miaka 10. Na inapewa mtu ule hatumjui na hatujakataa kulipa. Ile chenye wanataka watupee muda. Serikali haishi, tutakupa tuache serikali ikiendelea. Tungeomba tupewe nafasi tulipe.
Hata mimi nilipa, lakini sina risiti, sina mwelekeo, sijui kama nilipa hewa, nilipa nini, siko na wasiwasi, eti hatuwezi lipa. Haya, kwa nini unalipa halafu na karatasi usijenge? So tunaona kama kuna nini ama ni nini? Mbona wasikuje very clear, watuambie hapana, ukishalipa hii, kama mimi sasa nimelipa bro zangu 120, 100 and something. Mbona wasikuje very clear waseme ukishalipa hii document ndio hii, tumekubaliana, tumeandikiana vizuri, receipt ndio hii. Ukimaliza hii pesa muda hii tutakupea title. Na kweli tuiona title. Kama hakuna haina shida, watu waambie hakuna title, lakini tuko na process ya kulipa title.
There are some people owning several pieces of land and they are unable to pay. I would urge the members of, or our members or our clients here, please pay for, okay, what you can afford is what you can pay. You have spoken of selling, buying halfway, reaching halfway.
Yes.
In fact, that's a good investor, because at the end of the day, if somebody was paying for 1 acre, then they reach a half, then they can come for a discussion, then maybe they receive a half an acre if they are unable to pay for the full acre.
It has been so.
Okay, or anybody can issue any manner of allegations, so long as that it's not documented or they cannot document that they have paid this and it's documented.